Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, ukisikia kumekucha basi amini kumekucha. Ukiambiwa amkeni amkeni amkeni, basi inabidi muamke kwa sababu muda wenyewe ndio umefika. Nimetoka kuletea habari ya msanii Ruby kuonyesha kwa mara ya kwanza jana yeye yupo kwenye mahusiano na Mose Iyobo ambaye ni dancer wa Diamond Platnumz, ambaye pia huyo Mose Iyobo alikuwa ni mpenzi wa AUNTEZEKIEL. Pia wamebahatika kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Cook, mtoto wa kike. Kwa hiyo lakini kwa sasa AUNTEZEKIEL alitoka kwa Mose Iyobo akaenda kwa Kusah. Kusah alikuwa na mahusiano na Ruby ambaye pia waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja. Sasa wamebadilishana, wamefanya exchange. Huyu hapa ametoka kwa Mose Iyobo akaenda kwa Kusah, huyu akatoka kwa Kusah akaenda kwa Mose Iyobo. Maana yake wamebadilishana, lakini jana ndio imeweza kutambulika hicho kitu kwamba wawili hawa wapo kwenye mahusiano. Na Ruby akawa ameweza kutusanua hiyo issue, tukawa tumefahamu kuanzia jana hiyo kwamba sasa watu hawa wanadeti, umeona, na kuandikiana mambo na kupenda my heart, vitu kama vile ma emoji ya love kama yote. Sasa AUNTEZEKIEL na yeye taarifa ikawa imemfikia kwamba he, kumbe wawili hawa wanadeti, mbona nilikuwa sijui jamani, mbona mlikuwa kimya kuniambia? Sasa amekuja kupost video akiwa na mtoto wake na kuja kuandika ujumbe ambao ulionyesha kabisa kimemgusa, kimemnasa kidude, hakichomoki kidude, wana tapa tapa. Yeye alikuwa na mume wake au mpenzi wake ambaye ni Kusah pamoja na mtoto wao na AUNTEZEKIEL mwenyewe, na akaja kuandika ujumbe unasema kwamba akaweka pale andazi la akawatagi pale wale andazi mtoto wake, afu akacheka sana, akacheka sana na kusema kwamba napenda haya mambo, napenda haya mambo, napenda. Unajua watu wakwambia ikitokea tashtiti yoyote mtandaoni utasikia anasema kwamba jamani mimi napenda haya mambo. Ukitokea ugomvi wote unasema jamani mimi napenda haya mambo. Sasa AUNTEZEKIEL anasema kwamba akacheka kwanza na kusema kwamba hey, hey, aha, kumekucha, napenda haya mambo jamani. Sasa ulikuwa wapi na wewe siku zote hizo? Unajua, unaona hapo, lakini anasema kwamba sasa ulikuwa wapi na wewe siku zote hizo? Kwa maana yake huu ujumbe unaenda kwa mwanadada Ruby. Anasema jamani, anasema amecheka na kusema kwamba nayapenda haya mambo jamani, sasa ulikuwa wapi na wewe siku zote hizo? Akacheka. Alafu akaweka hashtag akasema kwamba ni muda wa kuwapeleka watu mjini. Akacheka tena kwamba hashtag ni muda wa kuwapeleka watu mjini. Kwa hiyo yeye anachomaanisha ni kwamba ni star, ana jina kubwa kuliko hao wengine, kwa anaamua kuwapeleka mjini waongelewe. Mambo ni mazito, kumekucha, kumekucha, sema kumekucha au sema kimeumana. Kwa mambo ni mazito sana. Naona hapa Juma Lokole alikuwa mtu wa kwanza kuja comment kusema kwamba kumekucha, napenda haya mambo, napenda haya mambo mimi jamani. AUNTEZEKIEL akasema kwamba nilikuwa natamani sana, afu akacheka, maana alikuwa anatamani hii kitu hiki ikionekana, yani Ruby awe na Mose Iyobo, alafu Mose Iyobo pia nani Kusah walivyo nasema na AUNTEZEKIEL, yeye ndio alichokuwa anakitamani. Kwa hiyo alikuwa anatamani amuone AUNTEZEKIEL akiwa na Kusah, alikuwa anatamani Ruby pia aende kwa Mose Iyobo. Issue ambayo inaonekana inavyoonekana inasemekana Kusah alikuwa anampiga sana Ruby, ikafikia pointi wakawa wameachana. Alafu pia kwa upande wa pili inaonekana Mose Iyobo pia alikuwa anamtreat vibaya, mdada yule ambaye ni AUNTEZEKIEL, wakafikia point wakaachana. Kwa hiyo wote tuseme kwamba mwanamke ambaye alikuwa anateswa upande moja kahama kule ambaye ni Ruby, kaja kwa mwanaume ambaye pia alikuwa anamtesa AUNTEZEKIEL. Umeona vitu kama vile. Kwa hiyo wanaume ndio walikuwa na tabia za kuwanyanyasa nyanyasa, sasa wamebadilishana pia. Sasa tuone. Kwa hiyo mwanadada anasema kwamba nilikuwa natamani sana nione hili swala linatokea. Baada ya kusema hivyo, naona comment za watu ni nyingi. Watu wanasema kwamba he, jamani tena. Anasema tena imekuwa hivyo. Wewe akasema kwamba baada ya kusema kwamba nilikuwa natamani sana hii issue itokee, wakaja kusema kwamba Juma Lokole akamwambia kwamba umepata nafasi kweupe, haya mama enjoy. Anasema kwamba Juma Lokole pole, maana sio yako haya, hapo natamani ubebe mimba tu. Wanasema kwamba bibi umepanic, tulia, na we endelea kulea vibenteni vyako, ndo nyota yako hiyo ilipoangukia. Mwache Ruby enjoy, wewe ulimwacha. Wanasema kwamba Juma Lokole, yani Insta imenoga sana sasa hivi. Wanasema kwamba umeona wapi kapaniki we buza wewe.
Anasema kwamba Juma Lokole, Juma, nimekufollow ujue, naomba uruhusu request yangu basi kaka. Mimi napenda umbea kuliko nini. Watu wamemfollow Juma Lokole kwenye new account. Kwa hiyo naomba wafungulie ile, wakubalie. Anasema kwamba huyu mwana anasema kwamba itakuwa anti umeumia mwenzio, ulimbebea mume wake akakaa kimya. Wewe sasa kwa nini unajifanya kuongea ongea na mdomo wako huo? Kaa kimya, kaa kimya, kaa kutulia. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo Ruby kumuishi Mozee IYOBO birthday wishes, maungo ya uzazi yamekucheza. Acha wewe kuumia, acha kuteseka mwenzako, hiyo ni bahati yake kama kweli watakuwa wanadeti. Huyu mwingine anasema kwamba ushaanza kupaniki, mbona mwenzio alitulia kimya ulivyombeba bwanake au baba watoto wake. Anasema kwamba huu mchezo hauhitaji hasira dada, ndo leo kaanza, alafu kama umepaniki hivi kaa kwa kutulia isee. Wanasema kwamba bana kimeumana isee, bora Insta imechangamka kidogo, waambia wenzangu tujuane hapo chini. Wanasema kwamba tayari Ruby naye anamleta mdogo wako, anamleta mdogo wake na Nono suni. Wanasema kwamba jitulize babu wewe, kama mwenzio alivyojituliza, alafu kama umeumia vile, ila ni bora ujikaze tu kwa sababu ni sehemu ya maisha. Naona mambo ni mengi ila muda ni mchache. Wanasema kwamba huu mchezo unahitaji hasira dada. Wanasema kwamba Ezekiel, kaa kwa kutulia mpaka sasa Ruby ndio mfungaji bora, alafu mimi nawashauri mpendane tu cause muda mchache ujao Kuki atapata mdogo wake kwa upande wa pili. So baba anasema kwamba upande wa baba yake kama ulivyofanya wewe kwa mdogo wake Kusa, mtoto wa Kusa yule, manake Kuki asiwe na mdogo wake ambaye ni Nono yule ambaye amempata na Kusa. Wanasema kwamba mbona una panic sana dada, na achia SMS zako ulizokuwa unamtumia Mozee IYOBO muda sio mrefu. Wanasema kwamba umepaniki. Wanasema kama hautaki tena bwana vipi post ya Ruby ya birthday ikupe muhaho. Wanasema kwamba tunauza scarf. Wanasema kwamba jiwe gizani ukisikia yara inamuuma. Ndo hii sasa, najua Aunt Ezekiel anajisikia ovyo ovyo, anajisikia vibaya, anajisikia vibaya sana. Sasa kwamba ila Ashkonda simshauri kutembea na yule niga, ana sauti kama kifaranga. Huyu anasema kwamba Aunt Ezekiel, naona upo baba kwenye nyumba, una spend time na mkeo, enjoy bana. Wanasema kwamba nipo single, follow me. Okay, wanasema kwamba kwa hisani ya Ruby sisi tuna enjoy. Wanasema kwamba bora Insta ichangamke kidogo, maana kwa kumepoa kila kona, mamziki mziki tu, sisi wengine sio mashabiki wa mziki. Aha, watu ni watu wana mambo. Huyu anasema kwamba nilijua tu mamae Aunt Ezekiel alivyo Mswahili na utoto wa mjini anaujua haswa. Nikasema subiri yule namba moja mwenye kichwa kama kapora mzee Mshumi, subiri atapewa jibu lake muda sio mrefu. Hata macho asijafumba kitu hicho. Na kweli siku zote alikuwa wapi dada na anatapatapa yule pu, kwani alivyokuwa akimtesa Kusa hadharani na kumpiga mpaka kwenye mastudio, alikuwa anadhani Kusa hawezi kupata mwanamke mwingine atakayependana naye na wakaishi kwa furaha. Ruby, hebu tafuta bwana wa kizungu akutulie, tafuta bwana wa kizungu ukatulie huko, maana hata hiyo shepu na sura mabwana wa Kiafrika hawezi akakufuata. Jina na sauti wale vyela vyako wasepe. Acha kupapalika wewe kama kuku aliyevunja ungo, acha ujinga. Watu wanaandika kama makasiriko. Uona maoni gani? Weka comment yako kwa sababu nao kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.